Firdaus Foundation, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge wetu wa jimbo la Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, mashehe, viongozi waalikwa kutoka jumuiya za Umoja wa Msikiti wa Ilala, ndugu Waislamu waalikwa wote, assalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa Jumuiya Islamia Sharif Shamba na Waislamu wote wa eneo la Sharif Shamba Ilala, Dar es Salaam, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha taasisi ya Al-Firdaus kutujengea jengo jipya la msikiti wa kisasa ambalo tunalizindua leo hii. Tunatoa asante na shukrani tele kwa Sheikh Said Al-Harith, mwakilishi wa mfadhili mkuu, pamoja na washirika wenzao Al-Firdaus Foundation kwa kutujengea msikiti huu. Pia tunatoa shukurani nyingi kwa watu wengine ambao walishiriki pia katika kutuchangia baadhi ya vitu katika kujenga msikiti huu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azidishe baraka tele na awazidishie pale walipopunguza katika kugharamia ujenzi huu. Umuhimu wa msikiti wa Jumuiya Islamia Sharif Shamba. Msikiti wa Jumuiya Islamia upo mahali ambapo umezungukwa na majengo mengi ya ibada na dini nyingine kwa kijiografia. Hivyo basi msikiti huu kwa muda mrefu umekuwa ni kitivo muhimu sana cha mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kutokana na ukubwa wake, msikiti huu mpya una uwezo wa kupokea kiasi cha waumini 500, wanawake kwa wanaume wanaoswali kwa wakati mmoja. Pamoja na sifa hiyo, msikiti huu pia ndio unaotumiwa na wanafunzi wengi wa shule zote za msingi na sekondari zilizo jirani na msikiti huu, hususani kwa swala za Ijumaa, jambo ambalo linawapunguzia wanafunzi hao hatari za kuvuka barabara kufuata misikiti mingine. Ndugu mgeni rasmi, nimalizie kwa kuwashukuru wote waliofika katika hafla hii ya uzinduzi kwa sababu uwepo wao ndio uchangamfu wa msikiti huu, kufunguzi wa msikiti huu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kama unavyoona Mwenyezi Mungu ametujalia kupata msikiti, lakini pia bado tuna mahitaji makubwa sana ya jengo la madrasa, nyumba ya mwalimu, ofisi ndogo ya msikiti pamoja na mnara wa kuwekea maspika kwa ajili ya adhana. Vile vile ikiwapendeza, tulikuwa tunapenda tuwekewe pavement kwenye ardhi ili tusaidie katika swala la kusafisha. Kutokana na hayo, tunasema sisi Waislamu tunashukuru sana. Nitoe salamu zangu, karibuni, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, nakushukuru Sheikh Abubakar ambaye ni katibu wa msikiti kwa risala fupi uliyoisoma na yenye kueleweka. Sote tumesikia na Mwenyezi Mungu atujalie tuifanyie kazi insha Allahu Taala, na nadhani kwamba itakabidhiwa, lakini tukumbuke tu alikuwepo naibu spika hapa na mbunge wa Ilala alikuja na akasurvey hapa. Mheshimiwa Zungu alikuwepo, alikuja hapa na alisema tokea jana kwamba kwa dharura nilizokuwa nazo nitakuja, nitafika hapo na nitaangalia mazingira kisha nitaondoka kwenda Zanzibar. Na kweli saa 4 kamili yuko hapa. Amekaa hapa, kulikuwa na Qur'ani zinasomwa, amesikiliza kidogo, baadaye amezungushwa na ameondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunaye hapa. Baada ya kusema hayo, sasa kuna neno la wafadhili kukabidhi msikiti, ikiwa ni pamoja na takbira ya uzinduzi. Sasa ngoja niangalie saa yangu. Tayib, tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Hivi sasa na saa 6:30 na kama 34. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na hasa Maulana hapa Sabur. Sheikh Sabur, uje hapa ili uweze kutoa barnamij ya taasisi hii ya Al-Firdaus. Naomba tuwe makini kuwasikiliza Firdausi nini wametuandalia, na hususan wao ikiwa ndio wajenzi na wasimamizi wakuu wa jengo hili ambalo wamelijenga. Tafadhal mashkuran wa maajura.
Ili nisikike mpaka Oman. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Enyi wapenzi wa Mtume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Viongozi wangu wa Firdaus hasusan walioko Dar es Salaam leo wamenipa kazi kubwa, manake mbele ya wanazuoni, waalimu, mashekhe, masharifu wamenisimamisha hapa, miguu inanitetemeka, manake uzoefu sina. Kwa hiyo nitakapokuwa nasema sema alafu na ponyokwa ponyokwa, naomba wale ambao wamekusudiwa kutajwa pamoja na nyinyi mnisamehe kabla hata sijaanza kusema. Semeni inshallah. Kazi yangu mimi ni kusimama kwanza kufanya introduction ya viongozi wetu walioko hapa na ambao hawapo wa jumuiya ya Al-Firdaus. Na awali ya yote, inshallah kwa ridhaa ya Allah, ningependa kwanza kumtaja mdhamini wetu, na sote kwa pamoja tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanya haya kama alivyoyafanya na mengine ambayo ameshafanya, na Mwenyezi Mungu ampe umri tawil aweze kuendeleza kufanya khairati hizi. Semeni amin. Yule ambaye ni mdhamini wetu ni Sheikh Khalid Hamduni Al-Jabir. Huyu si mdhamini tu, lakini kadhalika ni mjumbe wa kamati kuu ya Al-Firdaus. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amfurahishe kama alivyotufurahisha sisi watu wa Sharif Shamba na Waislamu wote kwa jumla inshallah, naye amfurahishe yeye na familia yake. Tusemeni amin. Viongozi wa Al-Firdaus kwa bahati mbaya baadhi hawako hapa. Chairman namba 1 na chairman namba 2, ambapo wa kwanza ni Sheikh Said Al-Khaif na makamu wake Vice Chairman Sheikh Rashid Al-Rawah, pamoja na kutamani kwao kuwako hapa lakini hawakujaliwa, na wana majukumu mengine kama haya na mengine mazito zaidi. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape wepesi katika majukumu yao hao, na mmoja wapo anaumwa, kwa hiyo tufanye dua baadaye mahsusi kuwaombea afya inshallah, pamoja na matatizo yote ambayo yamo ndani ya vifua vyao. Nikija hapa kuendelea na kutambulisha mmoja wa viongozi wakuu wa Al-Firdaus ambaye ametoka mbali, ametoka Oman akaenda Zanzibar na akaja hapa, ni mama yetu na ni mmoja wa viongozi wakuu na kilini hivyo, mama yetu Raufa Arriamia. Mwenyezi Mungu amhifadhi, semeni amin. Kadhalika almaarufu mnamfahamu, mko naye Dar es Salaam, katibu wetu wa Al-Firdaus Charitable Foundation, mfanyakazi hodari anayejituma, anayetumika kikweli kweli, Sheikh Saleh Al-Hinai. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mbona hamumtakii kheri jamani, watu wa Dar es Salaam? Tuitikie amini ipate nguvu. Kadhalika pacha wake hawa watu hawaachani, na huyu ni mweka hazina pia ni afisa mipango na kadhalika ni mnadhimu mkuu katika hii taasisi ya Al-Firdaus, Sheikh Zaki Rukesh, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kadhalika tunao baadhi ya viongozi na wao ni wasimamizi, maana Al-Firdaus imeenea si Tanzania bara peke yake, lakini hadi Tanzania visiwani na kadhalika nje ya mipaka ya Tanzania. Wako wapenzi, wako wanachama na zipo kazi zinafanyika pia nje kwa kuwatizama mayatima, wajane, maskini na mafukara Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awadumishe Firdausi katika kazi hizi za kheri inshallah. Kutoka Pemba tunaye Sheikh Abdul Qadir ambaye ni msimamizi, na tunao wasimamizi wengine nao ni mama zetu, hawa wako Tanga. Tukianza na mjumbe huyu mama yetu Mariamu Arriamia, kadhalika tunaye Ukhti Aza bint Azan, tunaye mama yetu Khadija Hilali, kadhalika Amirat Saida, na hapa Dar es Salaam hatujamsahau Zahir mwakilishi yeye wa Firdaus, na kuna wasimamizi wengine wawili kwa pamoja kanda hii ya kaskazini ikiwamo Tanga na kwenda mbele hadi Arusha, Singida. Tunaye Sheikh Maftah ambaye pale anachukua picha, na mimi niliyesimama kadhalika ni mwakilishi, naitwa Ahmed bin Ali bin Ahmed Saburi, niko pia katika kanda ya kaskazini, sehemu za Korogwe, Tanga, na kuendelea mbele mbele Moshi na kadhalika. Basi hawa ni viongozi waliohudhuria hapa, wapo wengine lakini tutachukua muda sana kama tutawataja wote. Wapo ni wengi alhamdulillah, na wote wanafanya kazi. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kwa uchache sana sasa kumzie ngwe ya sehemu hii ya Firdaus. Tafadhali Sheikh Zaki Rokesh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa Dar es Salaam hususan Ilala. Ilala ni kwetu. Nilitegemea watakuwa na furaha na wataonyesha nguvu yao kwa pamoja kulipokea jambo hili kwa furaha na bashasha, lakini wananiangusha salamu, wanaitikia kwa unyonge sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namna hiyo hapo tunakwenda vizuri, kwa sababu amiri wetu, kiongozi wetu katika dini, shekhe wetu ambaye ndio mgeni rasmi, pamoja na wadhamini wetu na mashehe na watu wengine maalimu waliokuwepo hapa na mashehe, wakiwasikia mnapokea salamu ya Mwenyezi Mungu kwa furaha na bashasha, ina maana mmelikubali jambo hili liwafikie hapa mulipo katika mazingira ambayo mnaishi. Sisi kama taasisi ya Firdausi tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi wakazi wa hapa na viongozi wa eneo hili kuturuhusu na kutupokea kuweza kufanya ujenzi katika eneo hili la msikiti. Kilichofanywa na Firdausi ni kuimarisha majenzi. Msikiti ulikuwepo toka hapo awali, kama alivyokuja kuzungumza shekhe wetu Walidi. Kilichofanyika ni kuimarisha msikiti, lakini kuimarisha msikiti ni kuimarisha kwa kuta na kujenga maslabu na kuweka bati. Lakini jukumu la Firdausi nadhani litakuwa limeishia hapa leo. Mfadhili na yeye amemaliza alokusha yafanya, kutoa fedha zake na ukabidhi Firdausi, na Firdausi kuweza kuchukua ile amana kufanya majenzi haya, na hatimaye leo tumeyakamilisha. Tunasema alhamdulillah. Dhamana kwetu imetoka kama wana Firdausi. Dhamana sasa itakuwa kwa wakazi wa mji huu pamoja na mashehe kuimarisha msikiti. Hili ni dhamana ambayo itaendelea kwa kipindi kirefu sana. Mashehe watakuja kuelezea kiurefu, mimi sio msemaji, mimi kazi yangu ni mahesabu. Msikiti huu umetukosti takriban milioni 220 za Kitanzania katika majenzi yake. Kwa hiyo Tunapenda kuwafahamisha hili si kwa ria, ni kuonyesha hali ya ujenzi ulivyokwenda na hesabu zake zilivyokuwa zimekamilika. Na haya tunayoyafanya tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatufanyi kwa ajili ya ria, ili kuwashajiisha watu wengine na wao wakiona hizi kamera na kazi ilivyofanyika na amana za watu zilivyotumika sawasawa, na wao wapate kuiamini taasisi yenu, ili mara nyingine tuweze kushirikiana katika kuendeleza Uislamu katika sehemu ambazo zina shida na mahitajio kama haya. Kwa uchache huu, ningependa kumshukuru mama yetu ambaye ndo mfadhili aliojenga huu msikiti pamoja na familia yake, na vile vile kumkaribisha kwa niaba ya mdhamini shekhe wetu Sheikh Alfani, Sheikh Khalid Al-Jabri, naye atoe kalima yoyote ile, na baada hapo atakuja Sheikh Saleh kuja kuzungumza kuhitimisha kwa upande wa Firdaus. Karibu Sheikh. Tafadhali. Assalamu alaikum.
Inshallah, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله حمدا كثيرا وشكرا كبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا. Nawashukuru nyote mliohudhuria hapa. Wassalatu wassalam ala al-anbiya'i al-mursalin wa ala ali ashabi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jami'an. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru nyote mliofika hapa pahali adhim katika msikiti huu ili tuweze kujumuika pamoja nanyi katika kusherehekea sherehe ya ufunguzi rasmi wa msikiti huu uliokuwepo hapa maeneo ya Ilala. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'at kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu akbar. Naomba tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa shukran nyingi kwa ndugu zetu wote waliokuwa hapa katika kufanya maandalizi ya sherehe hii. Jambo hili sio dogo na sio jepesi, linataka maandalizi makubwa na mpangilio uliokuwa mzuri ili kukamilisha sherehe hii. Jambo la pili ambalo hapa kabla ya miaka 5 au 10 hapakuwa katika hali hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitu chake kikitaka kuwa basi kun fayakun, na leo ametujalia tuna jengo la msikiti zuri kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume, na sisi sote hapa tutafaidika katika kumsujudia subhanahu wa ta'ala ili tupate thawabu zake. Kama ilipozungumza katika Suratul Muhammad, anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Akarudia tena akasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumat ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Sisi sote tunahitajia Kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba kwa wingi zaidi, na vile vile kumshukuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah kamwamrisha au kamuomba atutoe katika dhulumati ili atuweke katika nur. Tumsalie mtume wetu Muhammad. Kwa kumalizia, na washukuru nyote kwa kuhudhuria hapa, na yote haya hayawezi kuwa isipokuwa kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumpende Allah na tumpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye daima anatuombea na kututakia kila mema. Sisi tumetoka huko tulikotoka mbali na ndugu zetu kuwawakilisha kwa ajili ya ufunguzi huu rasmi, na tuna dada zetu upande wa pili huko kina Ukhti Raufa pamoja na wengineo waliokuwepo kutoka mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali kuja pamoja nasi, na pamoja nanyi mliokuwepo hapa tunatoa shukrani nyingi sana kwa ujumla, na hatuna cha kuwalipa isipokuwa kuombeana kila la kheri kama alivyotukutanisha hapa. Ya Ilahi, tunamuomba Mola wetu atujalie tukutane tena huko pahali pema peponi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ilayna ya azizi ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamuna wa ruku'una wa sujudana wa jami'i salihati a'malina waghfir liwalidayna wa liwalidayna ya rabbil alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmat innaka antal wahhab. اللهم لك الحمد دائما ما دوامك وخالدا ما خلودك وباقيا ما بقائك. اللهم لك الحمد كما ينبغي للجلال وجه الكريم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا واغفر آباءنا وأمهاتنا وأخواننا وأخواتنا وأولادنا وأزواجنا وأصحابنا وزملائنا وأصدقائنا ومن كل من حق علينا ومن أوصانا بدعاء وجميع المسلمين والمسلمات في الأرض المشاركها ومغاربها على صراط المستقيم وعلى الأفعال الذي ترضيك به عنها يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا الشهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Nachukua fursa hii kufungua rasmi msikiti huu wetu jamian, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.